Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ni matumaini yangu ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia. Of course naamini kwamba right now bado stories zinazoendelea mitandaoni, bado Haji Sunday Manara ameendelea kutake over kwa kile alichokifanya kwa kuweza kumove kutoka katika klabu ya Simba na kwenda kwa mahasimu wakubwa wa Simba Sport Club Yanga, ambapo nyuma kidogo basi tunakumbuka kwamba Haji alikera sana klabu ya Yanga pale alipokuwa ni msemaji mkuu wa klabu ya Simba. Alikera kwa maneno yake ambapo yalikuwa yanayakera kila ambaye alikuwa ni mwana Yanga. Kiufupi tunakumbuka pia usajili uliopita Yanga walipokuwa wakiwapokea wachezaji Airport, basi Haji Sunday Manara ameweza kuwaandama sana kwa hilo kwa kuambia kwamba kile kitu ambacho wanakifanya kuweza kuwapokea wasije kuilaumu TFF wenyewe, mapokezi FC, vitu vingine kama hivyo. Aliwaandama sana na aliweza kuwakebei na kuwakejeli kwa kitendo ambacho walikuwa kikifanya cha kuweza kupokea ama kufanya mapokezi makubwa sana Airport walipokuwa wanaenda kupokea wachezaji mbalimbali. Basi mara baada ya kuhamia katika klabu ya Yanga limeweza kutokea hilo, ameweza na yeye kuweza kuhamasisha wananchi waende wakakutane katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuweza kumpokea Mopao Koffi Olomide ambaye ataweza kukiwasha pia siku ya kesho ndani ya Simba ya Yanga Day, siku ya wananchi kesho. Basi Haji Sunday Manara ameweza kulihamasisha hilo, anakuambia kwamba wananchi tukutane saa 9 mchana uwanja wa ndege Julius Nyerere kumpokea Mopao Koffi Olomide, asemaji la wananchi Haji Sunday Manara. Imeweza basi kuleta gumzo kidogo kwa comment ambayo ameweza kuitoa BM3 Bernard Morrison, mchezaji aliyekuwa na yeye akikipiga Yanga lakini akaweza kumove na kuhamia Simba na mpaka sasa hivi pia ana mjadala wake unaojadiliwa pale CAS kutokana na mashtaka yaliyotolewa na Yanga. Kwa hivyo ana kesi pamoja na Yanga, hukumu bado inaendelea kusogezwa, lakini ameweza kutoa comment ambayo imeweza kukera kidogo. Ameweza kumpa makavu yake Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara ameweza kuposti akaandika ni Emirate bro abuse Airbus namba hiyo hiyo ndiyo anatuonayo Mopao, na mimi nitaongoza wananchi wenzangu kwenda airport kumpokea Lekofi Charles Olomide. BM3 akaona sokesi, wacha nikatoe maoni yangu. Unajua alichokisema? Ameandika tu, you called them timu ya mapokezi. Now you are the same person leading them to the airport. My big bro Haji Manara loves airports more than trophies. Bana, kwa tafsiri ambayo sio rasmi, BM3 ama Bernard Morrison ameweza ku mchana love Haji Sunday Manara na kumwambia kwamba before, yani kipindi cha nyuma aliwaita kwamba ni timu ya mapokezi, lakini sasa hivi yeye ndo anawaimpress ama anawashawishi waende airport. Akamwambia kaka yangu mkubwa Haji Manara, unaonekana unaipenda airport kuliko vikombe. Hiyo ndo tafsiri ambayo kwa haraka haraka ameweza kuitoa Bernard Morrison kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Watu wameipenda sana hiyo, na ndo kitu ambacho kina trending sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kile ambacho ameweza kukicomment Bernard Morrison, kimeweza kuzua gumzo sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikaona sio mbaya wala sio kesi kama nitakusogezea hiyo. Wewe una lipi la kusema? Right now unaweza ukaacha maoni yako hapo uniambie alichokisema Bernard Morrison kwa Haji Manara kuhusiana na airport. Yanga na Simba ni sahihi ama sio sahihi? Una nafasi ya kuniambia hapo chini kwenye comment section. Leo letea taarifa hii inaitwa Sports Lady, mwanamichezo wako Rehema Hamisi kutoka hapa hapa ndani.